Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai mzuri sana. Tulitamani kuifika siku ya leo kwa huruma wake Allah, tumeweza kuifika masha Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waja wake wazuri mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Dua ya shekhe wangu ya imamu wangu Qasim imenipa furaha sana kabisa. Nina shida kuongeza mke wa tatu, lakini nikipiga macho nikimwona mamangu mkwe Bikito, nadhani anaweza akanifuata nyumbani haraka na kuja kumtoa mtoto wao katika ndoa, lakini namwambia mashaallah, avumilie, ndio Uislamu huyu. Leo mada yangu mimi naenda kinyume sana na wahadhiri wetu. Mimi nazungumzia talaka, mimi nagusia talaka pale pale kwenye shekhe wangu imamu wangu aligusa, mimi napanda pale pale. Kina mama kina baba, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini tukufu, ni dini ambayo imeweka sheria nzuri, Qur'anul Karim. Sheria zote Allah subhanahu wa ta'ala ameshamaliza, ametuwekea mbele yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha watu waoane na akaharamisha zinaa. Tunamwomba Allah tukinge mbali na uchafu kama vile huyu, Allahumma amin. Lakini masikitiko ni pale ambapo watu wanapooana kuwa ndani ya ndoa, ndiyo migogoro inaanza na karaha zinaanza, na ndiyo shaitani anafunguka hapo, na ndiyo shaitani anawatembelea watu sasa katika kheri. Kila siku shaitani huwa anakuja kwenye kheri. Ndoa leo zina misukosuko. Mara ndoa za mashekhe, mtasikia mashekhe wametengana na wake zao, mara mtasikia maimamu wametengana na wake zao, maamuma wametengana na wake zao. Ndiyo hali tuivumilie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza ndani ya suratu Talaq, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Mwenyezi Mungu alimwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume, ukitaka kuwazimia kuwaacha wake zako, kuwapa talaka wake zako. Ili swala walisikie kina mama. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiazimia kuwaacha kwa talaka waache. La ajabu leo mashehe wakiwapa talaka wake zao, maneno vijiweni vinaanza, na ule shehe ndo zake, ule ndo zake za nini? Si ndo Allah alisema tuwaache? Sasa mwanamke kama akileta vurugu kwenye ndoa, si tunamuacha? Kuna wengine wanataka ile nafasi waingie. Kumbe talaka ni moja miongoni mwa vitu ambavyo Allah alivileta, lakini ndoa ni kitu ambacho kinaleta mahaba, kinaleta mshikamano katika familia mbili wa kina mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf, na mueshi we mwanaume na mwanamke, mueshi kwa wema katika ndoa yenu. Huyo ni Allah, alitaka watu waishi kwa wema na alitaka watu wasiachani, lakini ikibidi kuachana basi itakuwa imebidi. Lakini Allah hakutaka watu waachane, bali Allah alitaka watu waishi kwa wema katika ndoa zao. Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almar'atu khuliqat min dhila, mwanamke wewe mama wa Kiislamu, unajua kwenye ulitoka wewe, ulitoka katika ubavu wa mwanaume. Ili jambo mlijue kina mama, hakika nyinyi mmetoka ndani ya ubavu wetu sisi, na ndio maana utamuona mwanaume kama hajaoa bado anasumbuka na anatafuta ule ubavu wake urudie nafasi yake. Lakini masikitiko makubwa ni pale ambapo pindi kina dada leo mtakuja kuchumbiwa, mnaanza kusali istikhara, na mara nyingi istikhara zinaendaga kwa waimamu na wabilali wa misikiti. Maskini tunawakosa wale ambao tunawapenda sisi. Anakuambia shekhe, nataka nisali salatu istikhara, na ni aje kwanza wanasisali aje? Tatizo hilo.
Tatizo linakuja katika istikhara, sababu ni imamu na bilali wa msikiti, na familia zetu zilitujulisha mapema ya kwamba maimamu wana hali duni sana, mabilali wa misikiti wana hali za chini, msikubali kuolewa na maimamu. Ndio familia zetu walikuwa wanatuambia hivyo, na ndio mpaka hivi kina mama bado wanawaambia mabinti zao, kama ni imamu usikubali, usikubali kabisa. Lakini kijana wowote madamu ni Muislamu kubali. Hili ndio tatizo kwenye tunaangukia pua hapo. Haya, ndoa Waislamu tayari mwanaume na mwanamke wameshaoana, wanaishi katika ndoa, wanasahau ya kwamba katika ndoa kuna raha. Enyi wazazi wetu, mwe mnawaambia mabinti zenu, binti yangu unaolewa, unakwenda kuliko mwanaume, lakini ujue kuna raha na kuna karaha, mambo mawili. Mwambie binti yako, tuwafahamishe dada zetu, unakwenda katika ndoa, kavumilie hali yoyote ya mume wako. Leo dada anaachika, dada anakuja nyumbani, mama anampokea, baba anampokea. Ndio hali za familia zetu hizi. Nini yote kukosa dini, nini yote kukosa istiqama katika dini yetu ya Uislamu. Inafikia mwanamke, inafikia mtoto mwanamke anajivua ndoa, na ndio jambo lenyewe liko sasa hivi. Hivi jambo la leo liko, mwanamke anakwambia shekhe, mimi simtaki mume wangu, tena nakataa kabisa, mimi simtaki mume wangu, simtaki. Tunakwambia dada, rudisha cha kwake. Ndarudisha cha kwake aje? Kisha nizalisha watoto watatu, kisha nizalisha watoto wanne. Rudisha maharia, si ushamkataa, rudisha cha kwake. Ili jambo kina mama, kina dada ambao mliolewa, sikilizeni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, ayuha almar'ati sa'alat zawjaha at-talaq min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Mwanamke ambaye utasubutu wewe dada wa Kiislamu kumuomba mume wako talaka, ukasubutu dada wa Kiislamu ukamwambia mume, naomba talaka, niachike, niachike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mama haramu pepo ya Allah kuinusa. Dadangu wa Kiislamu, ndoa ngapi dada zetu wanawaambia waume zao, na achika, nipe talaka yangu, na mama yake anamsupport na baba yake anamsupport. Ndio ndoa za leo, na ndio maana leo unaona ndoa zetu sisi vijana tukioa tunahesabiliwa ni miezi mitatu, ni mwaka mmoja, ni miaka miwili, wataachana tu hawa. Na ni kweli wataachana. Sababu gani? Maandalizi ya huyu binti yalikuwa ni madogo, na huyu kijana maandalizi yake kwa binti yalikuwa ni madogo. Tena la ajabu, mimi kama mimi Mwalimu Masudi na kwenda kumuoa dada ambaye sio mwanadini, tutashindana tu. Na ndio maana katika kitabu cha Mulakhas Fiqhi wanasema mwanadini amtafute mwanadini mwenzake. Dada wewe, dada, maadamu unajijua wewe ni mvaa jilbabe wa niqabu, mtafute mvaa vilemba na makanzu. Hey, utamtafuta mvaa suruali kweli? Wewe dada, iko siku atakwambia vua kwanza jilbabe zako na niqabu, twende beach. Mwatafute maimamu na mashekhi, mwatafute maimamu na mashekhi. Japo wao ni binadamu, kuna kasoro za ubinadamu, lakini kuna ufadhali zaidi sana. Ndio matatizo hayo. Dada nakwambia mimi nipe talaka yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa haramun, ni haramu pepo ya Allah kuinusa. Dada wa Kiislamu, chunga sana, chunga sana kuomba talaka kwa mume wako, chunga sana hicho kitu. Ya ibadallah, laqad wadaa alislamu hululan lilmashakili zawjia. Uislamu umeweka solution katika wanandoa. Tufanye nini pakiwa matatizo ya wanandoa? Tufanye nini? Jambo la kwanza, dada yangu ima kaka yangu, muhame mtoto mwanamke, muhame mke wako kwenye kitanda, lala barazani, lala barazani. Maadamu kuna mgongano wa maneno ni mrefu sana, lala barazani. Lakini wadada wale wanakwambia na lale barazani shekhe, sishtuki na atahama nyumba. Yenye wakina dada wa Kiislamu, ilikuwa ni solution. Yule mume wako anatoka kwanza, tuone kama fikra zako zitarejea kidada, sababu nafsi yake ni ngumu. Huyu dada sio mwanadini, hayajui.
Solution ya kwanza ni kumuhama mtoto mwanamke katika kitanda, lala zako barazani. Solution ya pili, dada yangu, wajaalat shari'atu islamiyatu talaqun akhar alhulul baina zawjaini. Jambo la kufata, pawe talaka ya kwanza kwanza itoke. Unamtest mtoto mwanamke, mimi namwandikia talaka ya kwanza. Na waleo la ajabu, tunawaandikia talaka ya kwanza, anasikia hey, kisha nipa talaka. Vitu vyote vya ndani mwanamke anavisomba kwao. Familia maskini vinapokea vitu vya mwanaume, televisheni, vitanda ni vya kwako wewe. Wewe usiletaga vichendawa vyako, wewe usiletaga mandoo na mabase, unasahau. Na siku utaachika, toka na base zako. Tuachie vitanda, kitanda cha mwanaume kiache na televisheni uiache pale. Wadada wale wanaachika na vitu vya mwanaume, inakuwa kesi kwa mashehe. Vitu gani kina mama wa Kiislamu? Haya mambo yamekithiri sana, ndoa zetu zina matatizo sana. Leo talaka ni nyingi, leo talaka zinazidi mpaka hata kesi kwenye komibu. Mashehe leo wamechoka na talaka. Leo unasikia mimi nataka nijivue ndoa. Mwanamke kweli kabisa anajivua ndoa na anajivua ndoa. Na dada wa Kiislamu, ukijivua ndoa, jaribu uikae eda ya mwezi mmoja kwa mume wako pale pale kwenye ulivyojivua ndoa. Ya yote kina dada wa Kiislamu, ndoa zetu leo zina matatizo sana sana sana. Labda kumalizia, natoa tu nasaha kidogo, labda nijitolee mimi nasaha na wewe dada ambaye unatarajia kuolewa. Dada yangu wa Kiislamu, jambo la kwanza, chunguza ni mwanaume gani ambaye anayekuja kukuchumbia wewe. Chumbia, tizama, sio kila mwanaume atakuja kugonga mlango na mumkubalie kumpa mtoto wenu mwanamke. Hapana, hapana. Na jambo lingine kwa kuzindua kina mama, pindi mnapopokea mahari, so wakati wa kuyasambua ya kuyala pale pale. Ndio familia zetu leo, mahari leo yakiingia ndio yanagawiwa sasa. Bibi wa Kigoma anatumiwa mahari ya mtoto mwanamke hapo, bibi wa Uvira wanamtumia mahari ya. Kwa nini mnayafanya haya mambo? Kwa nini mnayafanya mahari bana? Hayapashwi kuliwa isipokuwa mwanamke ameolewa. Ile ni siku ya ndoa ya mwanamke ndio mahari yanaruhusiwa kula katika dini ya Uislamu. Ila leo tunatoa mahari leo leo na mahari yanakwisha. Na la ajabu uone yule mwanamke ambaye aliyetolewa mahari, na wala hawaonagi mahari wa dada zetu maskini, wanasikia tu nimetolewa milioni, hakuiona kwa macho. Mahari yanamilikiwa na mama. Lini mahari yakamilikiwa na mama? Mama katika dini ya Uislamu haruhusiwi kula mahari ya binti. Mama, sikilizeni vizuri, mama bana hana ruhusa ya kuchukua hata tano ya mahari ya binti yake, lakini baba yuko na ruhusa ya kula mahari ya binti yake. Ndio utasikia kina mama hapo, sha mimi ndo nimemlea, mimi ndo nimemtia mtumbo. Ndo nini? Ndo nini? Mwacheni baba ale mahari ya binti yake. Sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad SAW salam, anakuja kumshtaki baba yake, ya Rasulullah, baba yangu alikuja nyumbani na akachukua vitu vyangu ndani. Mtume akamwambia, we kijana, wewe, akamwambia wewe na vitu vyako vyote ni vya baba yako, ni vya baba tu. Mama kama mama, yani haruhusiwi kuja kuchukua kitu cha mtoto wake ndani pasina kuwa na idhni ya mtoto wake. Lakini baba yuko na ruhusa ya kuja kuchukua kitu kwa mtoto wake bila ruhusa yoyote. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.